Ebana, hizi ni zawadi ambazo Diamond Platnumz akasema hapana, siwezi kurudi nyumbani mikono mitupu. Lakini bana, kuna maana kubwa sana ambayo imejificha kuhusiana na zawadi hizi za Diamond Platnumz, na watu wengi wanasema hapa kuna kitu ambacho Diamond Platnumz anatujulisha hapa kuhusiana na hizi hapa zawadi. Kwanza kabisa aliweza kutoa simu yake ya gharama kabisa pale akampatia mamake mzazi. Hii hapa ni iPhone ya mwisho kabisa, na pia utaangalia huku kuna zawadi nyingi sana hapa. Kuna mabox kama matano vya perfume za gharama kabisa na vitu kama hivyo, na hapa bei ya chini kabisa ya perfume ni 500,000. Hivyo ukiangalia hapa kuna perfume kama tano, hivyo ni kama milioni 2 hivi hadi milioni 6 kwa hizo perfume tu ambazo mama Diamond Platnumz amenunuliwa. Lakini bana, kitu ambacho kimeleta utata mkubwa sana ni kuhusiana na hizi hapa cheni na mikufu ya dhahabu, na inaonekana kabisa ni ya gharama kubwa kabisa. Mkufu wa kwanza hapa umeleta sintofahamu huko mtandaoni, na watu wengi wanasema Diamond Platnumz hapa ndipo ambapo anaonesha uchawi na ufrimason na nguvu za kishirikina hadharani kabisa. E bana, hebu angalia kwa makini kabisa hii hapa michoro ambayo Diamond Platnumz amempatia mama yake. Hiyo ni mikufu, lakini si mikufu ya kawaida. Kuna michoro fulani hivi ya mtu amelala, mtu ambaye hajavaa nguo na vitu kama hivyo, na of course hapa pia ukiangalia it's like mna mnyama hapa juu. Sasa watu wengi wanasema hizi cheni si za kawaida, pengine ni lazima Diamond Platnumz ampatie hivyo ili aweze kuendelea kuwa tajiri na mambo kama hayo. Of course kuna vitu vingi sana ambavyo vimeibuka huko mtandaoni kuhusiana hizi hapo cheni ambazo Diamond Platnumz amempatia mama yake mzazi. Hebu utazama kwa makini kabisa hizi hapo video, na ni kweli unahisi labda kuna kitu ambacho msanii Diamond Platnumz hapa anatupatia ujumbe kuhusiana na zawadi hizi ambazo amempatia mama yake mzazi. E bana, nikushukuru, andika komenti yako hapo.